Ugonjwa wa mdomo wazi maarufu kama mdomo sungura umekuwa ukijitokeza ndani ya jamii na kuleta mshituko kwenye familia mbalimbali.
Kuja kujifungua nikaanza kulia. Hivi nimezaa samaki mtu? Hii nikaanza kulia, manesi akawa ananishauri, mama usilie, hii mipango ya Mungu.
Wazazi ambao wameachwa hata na waume zao wakaachwa na watoto wenyewe, lakini pia kwenye jamii hawakubaliki.
Tia wagonjwa 700, watoto 700 wanaozaliwa, wanasema mtoto mmoja ana uwezekano kuzaliwa na midomo sungura.
Ugonjwa huu waletea shida watoto katika mwelekeo wa maisha.
Kwa watoto wengi unakuta hawawezi kunyonya, kwa wanapata utapiamlo. Hilo moja. Pili, kuna ile mdomo wazi kwa nje kuwa uko wazi, lakini kuna ile kuwa na tundu kwa ndani. Kwa mtoto akinyonya maziwa yanapita kwenye njia ya hewa, kwa hiyo anapata maambukizo, anapaliwa, hawezi hata kuendelea kunyonya. Akinyonya maziwa yakienda kwenye mapafu anapata uambukizo, anakuwa anaugua homa za mapafu mara kwa mara. Kwa hiyo inakuwa afya yake inakuwa imedhoofu.
Mtoto wangu nilipomzaa alikuwa hali yake sio nzuri, alikuwa amechanika mdomo, ule ugonjwa unaitwa mdomo sungura. Nikakaa muda kidogo akawa anaumwa kifua, mpaka sasa kinamsumbua kifua.
Wataalamu wanatoa sababu kadhaa zinazofanya kutokea kwa tatizo hili kwa watoto.
Na maisha wanayoishi ni sababisho mojawapo ya midomo wazi. Unywaji pombe, uvutaji wa sigara, au inawezekana pengine mama anatumia aina fulani ya dawa, kwa mfano dawa za kifafa, tunaita phenobarbital, wanasema ni kisababisho mojawapo. Kukiwa na mama mwenye shida hiyo kwenye jamii, kuna uwezekano mara 10 kupata mtoto mwingine mwenye shida kama hiyo. Sababu za vinasaba.
Ndani ya jamii kuna mapokeo ya kila aina. Wapo wanaodhani ugonjwa huu ni laana. Dhana hii ina ukweli kiasi gani?
Ni watoto wa kawaida, sio laana, sio uchawi, sio kitu chochote, ni maumbile. Kwa tuwakubali katika jamii na tuwashauri waweze kufika kwenye vituo vinavyotoa huduma hii waweze kusaidiwa.
Wengine wanajitenga wenyewe, hata familia unakuta huko kijijini zimejitenga kwa sababu tu wana mtoto mwenye ulemavu huu.
Licha ya jamii kuhofia ugonjwa huu, lakini ukweli ni kwamba tatizo hili linatibika.
Tumeanza na kusajiliwa rasmi tangu 2014, zaidi ya watoto 400 ambao tumefanyia upasuaji wa kuwarekebisha hawa midomo wazi na wengine bure kabisa. Kwa mwaka huu peke yake tumeshafanyia watoto 106.
Kama ile zawadi aliyomtolea Abel, ile zawadi aliyompa Mungu ile, na mimi ningekuwa na uwezo ningetoa hiyo zawadi kwa ajili ya kumshukuru Mungu.
Mzaa mwanangu akiwa na mdomo sungura, hivi sasa amefanyiwa matibabu, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Wataalamu wa afya wanaeleza kuwa ili kubaini ukubwa wa tatizo hilo inahitaji utafiti zaidi kufanyika.
Serikali kupitia Wizara ya Afya inaweza ikatumia uwezo wake kwanza kuwahamasisha wamama wajifungulie mahospitalini ili kila anapozaliwa mtoto hospitali husika ziweze kusajili wale watoto na wajulikane wako wapi, na ikifikia umri wa kuweza kufanyiwa upasuaji waweze kutafutwa na kuweza kufanyiwa.
Kutoka Tabora, mimi ni Doto Elias wa TBC.